Nichukue nafasi hii tena kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha maonesho ya Nanenane ambayo yanahusu tasnia ya kilimo kwa upande wa mifugo, uvuvi na kilimo chenyewe. Tuna nchi karibu 8 ukanda wetu huu wa Afrika zinakuja kufanya maonesho kwenye maonesho yetu ya Dodoma. Kwa hiyo yamekosa sana sura ile ya kimataifa, lakini pia mashirika ya kimataifa yanayohusika na shughuli za kilimo zaidi ya 38 nimeambia pia nayo yanakuja, na wengine pia walikuwa wanaendelea kujisajili. Kwa hiyo tumekuwa na mwamko mkubwa sana, taasisi za kilimo, taasisi za mifugo na uvuvi pamoja na wadau wa kilimo zaidi ya 640 mpaka taarifa ya juzi, nao pia walikuwa wamejisajili. Kwa hiyo tunategemea ya kwamba maonesho ya mwaka huu yatakuwa yamefana sana. Lakini pia mwaka huu tumeongeza sehemu ya ujasiriamali ambao watakuwa na huduma zile za barbecue kwa maana ya nyama choma, vinywaji na burudani zingine ambazo ni ambatishi na shughuli hizo za maonesho zitakuwapo, wakiwemo wenzetu wale wa wanyamapori wanakuja kwa ajili ya utalii wa kuona wanyama wetu wale big five pia wanaendelea kuratibiwa ili waweze kuwepo. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwakaribisha kwa dhati kwenye wilaya ya Dodoma ambako maonesho hayo yanafanyika pale kwenye viwanja vya Nzuguni, tukiamini ya kwamba mtajitokeza pia kwa wingi kwa watu wa ufunguzi tarehe mosi ya mwezi wa 8 ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango yeye atakuwa mgeni rasmi wakati wa ufunguaji. Lakini pia tutakuwa na paredi ya mifugo ambapo pia tutakuwa na siku ya ushirika, mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia kwenye kilele atakapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kufunga maonesho ya Nanenane kwa mwaka 2025. Kwa hiyo kwa mara nyingine tunawakaribisha sana. Kama ilivyokuwa maelekezo tangu mwaka jana, hakutakuwa na kiingilio. Kwa hiyo ni wewe tu kutenga muda kuja kujionea. Kiingilio kwa wananchi mmoja mmoja anakuja kujifunza ni bure.